윤복아.
Jamani, ni kwa mara nyingine tena burudani burudani, na karibisha tena katika burudani hii hapa mpya, picha mpya ukweli sana, ambayo wanaita Bush Boy.
어?
Ni katika sehemu ya kwanza, karibuni. Kwanza kabisa tupo na Kimdani. Kimdani yule kwenye Dear Angel, wengi tulimkubali sana. Sasa hii hapa ni kwake mpya kabisa ambayo wanaita Bush Boy, ni katika sehemu ya kwanza. Haya ni baadhi ya matukio ambayo tunaenda kuona muda si mrefu.
보가.
Wanaita Bush Boy ama ukipenda unaweza kuita Dare to Love Me, yani thubutu kunipenda.
너 좋아?
SK Boy hapa ndani ya nyumba. Karibuni tu enjoy, tufurahie na chill and feel the vibe. Katika mwanzo mwa sehemu ya kwanza wanaita Bush Boy.
그 정도는.
괜찮습니다.
Ujamaa bahatishaji na picha zake bana huwa zinaga mambo mengi sana. Picha zake huwa zipo simple za kueleweka na zimenyoka kinoma. Na hapa kuna Skills Boy kama unavyojua, huwa anafanya vitu vya kweli, vitu za studio. Na episode ya kwanza kwenye Bush Boy ndio hii hapa. Na pia asanteni bana wote kwa support mashabiki, bwana mbarikiwe tu sana. Ndio. Lakini pia pamoja pia na wadau wote asanteni pia kwa support vile vile. Na usisahau Dar es Salaam Tanzania, Kariakoo White Forili, tunazidi kufanya vitu vya ukweli. Ofisi yetu iko hapa hivi katika kila siku za wiki. Karibu sana ufurahie huduma zetu kuanzia Jumatatu, utakuta vijana wako hapa. Kwa hiyo mambo yanakuwa moto moto zaidi. Episode ya kwanza hii hapa basi, wanaita Bush Boy hii hapa. Na hii hapa katika sehemu ya kwanza. Kama kawaida tunaanzia kule kule Korea. Ni Korea Kusini, katika mji mkuu ambao wanauita Seoul. Bwana, sasa siku ya leo bana, kuna binti moja ambaye leo amepanga kueleza ukweli kuhusu moyo wake. Huyu hapa.
저기 윤복아.
Sasa Niboke,
네가 날 어떻게 생각하는?
sijui kwamba utanifikiriaje ama sina uhakika, lakini kuhusu mimi bana,
아, 너 좋아해.
mimi nakupenda wewe.
괜찮습니다.
Mimi niko tu sawa. Jamaa anaambiwa hivyo alafu anajibu hivyo. Nini? Kwamba eti yuko tu sawa.
좀 더 생각해보고.
Unaweza kufikiria hata kama kunipatia jibu eti.
할 것 같습니다.
Nadhani kama atakuwa sawa.
아, 많이 괜찮니?
Kwamba utakuwa sawa?
예.
Ndio.
근데 윤복아, 우리 이런 얘기
Lakini uniboka kitu kama hichi hapa tutakuwa tuongee, tuonane uso kwa uso. Sasa tumekaa mbali namna hii. Kila mtu amekaa kwenye meza yake, ni kwenye mgawa huu. Jamaa anasema sipo tayari, siwezi kuthubutu kushiriki meza moja na mwalimu wangu.
타령이야.
Kama ni kwa nini useme kitu kama hicho katika siku kama leo, mchana kupe namna hii?
걸 가지고.
Mimi nilikuwa ni mwalimu wako ila nilikuwa zamani. So sasa jamaa anasema hapana, lazima nikuheshimu.
님께 스승보다
Wewe ulikuwa mwalimu wangu ndio, lakini bado nakuheshimu.
아니, 아니.
Hapana, hapana.
난 스승하기 싫어.
Mimi sitaki kuendelea kwa mwalimu wako. Na usinifikirie hivyo. Mimi nakupenda wewe kama mwanaume.
전 괜찮습니다.
Nipo tu sawa.
아니, 안 괜찮아.
Hapana, sitaki hilo jibu.
나도 좋으니까.
Haitakuwa sawa. Nasema mimi nakupenda.
님, 한국
Mheshimiwa, unaweza kwenda kueleza hisia zako mbali tafadhali?
좋아해.
Nakupenda. I love you.
파인.
Nipo tu sawa. Hey.
좋아해.
네.
Nakupenda. Vitu kama mpaka Kichina.
이데스.
Lugha zote. Te amo. Nasema nakupenda, nakupenda, nakupenda.
윤복아, 실력 좀 이제 그만 치면 안 되겠니?
Hii boko. Hebu acha kunikataa tafadhali.
그럴 순 없습니다.
Siwezi kuacha kufanya hivyo. Lazima nikukatae mwalimu.
다시 한번 말씀드리지만
Tayari nimeshasema ndio, lakini ngoja tena nikwambie. Mimi nipo tu sawa. Hem, tafadhali acha. Acha hilo neno kwamba uko sawa. Acha, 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 acha. Acha tafadhali. No. Vitu paka amepata wengi.
스승님!
Huyu alikuwa ni mwalimu wake na mshikaji, ile ilikuwa ni zamani. So sasa una mambo hayo.
어찌 이뻐.
No. Hasa binti anasema kitu gani hichi? Hadithi gani hii ya mapenzi ambayo inahuzunisha namna hii? Jamaa akamshika kwenye nguo yake. Anataka kumshika mwilini ameshindwa.
감히 스승님 업체에 손을 댈 수 없...
Anasema nimeshindwa kukushika kwenye mwili wako. Kwa kama ni sababu nimeharibu nguo yako basi nisamee tu.
온 매무새를 제가 정리할...
Ni tena kukutengenezea nguo yako.
살 김홍도
Mimi hapa ni Kim Ndong mwenye miaka 30.
스승으로만
Nampenda kijana mwenye miaka 24, Shin Yun-bok.
이다.
Anazina kama mimi hapa ni mwalimu wake. Yun-bok, nakuomba.
제발 나를.
Tafadhali, hebu acha kuwa mnyenyekevu namna hii kwangu. Mimi nakupenda mwenzio. No, ili kwaje kwaje. Hem, turudi nyuma. Kabla ya hili tukio turudi nyuma kidogo.
5천! 네! 자,
Milioni 450.
하겠습니다. 오, 습니까?
Do, itapanda mpaka milioni 500. Mwenye milioni 500 hapo kuna biashara ambayo inafanyika, kuna vitu vinauzwa hapa.
자, 더 없으십니까?
Basi mwenye zaidi ya hiyo, hawa ni baadhi ya matajiri na hii biashara inafanyika katika sehemu ya siri sana.
마지막
Kwanza kuna ulinzi mkali.
5억.
Hawa ni matajiri. Hicho chungu hapo kinauzwa milioni 500. Tayari kimeshapata mteja. Kwamba watakuwa upande dau. Huyo ni MC. Nao ni matajiri kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Pembeni kuna mtu ambaye akimpatia ishara MC.
오늘 경매의 하이라이트.
Anasema sasa kinachofuata, wanasema kwanza nchi imekuwa katika taharuki baada ya hichi kitu kupotea.
전에 이게 사라져서 썩겠습니다. 한국의 국가지정 문화재
Wanasema ni hii ni hazina ama ni kitu cha kitamaduni cha kale ambacho kilikuwepo miaka hiyo.
조선시대와 선비의 모습이 생생
Hii inauzwa. Kwanza inazungumzia kuhusu matukio manne tofauti.
몽고 풍속.
Wanasema mchoraji alikuwa akiitwa Danuone. Kwa hiyo inauzwa. Alipata ishara vidole viwili, ataje bei.
자, 그럼 20억,
Anasema sasa tutaanza na bilioni 2. Mwenye bilioni 2 tafadhali.
20억
Bilioni 2.1 kutoka upande dau, yani upande da.
맞고요.
Ulinzi mkali ghafla. Che. Mlinzi wa kwanza ni kwamba aliangushwa namna hiyo. Kuna mwamba akafika hapa mzee. Ehe. Hao walinzi ni kama vile walisanuka kitu. Do. Biashara inafanyika katika maeneo haya. Lakini ni biashara ambayo kwa kweli ni biashara ya vitu vinavyouzwa hapa ama mnada hapa wa vitu hivyo ni vitu vya uwizi ambavyo vilivyoibwa katika sehemu za kuhifadhia hazina za taifa. So ni vitu vya kale. Kwa hiyo vimeibwa na sasa vinakuja kufanywa hapa mnada. Mwamba huyu aliwaangusha walinzi kadhaa na alichofanya ni kwamba alifunga geti namna hiyo kwamba hakuna kutoka wala kuingia. Huyu mtu ni nani? Twende sambamba. Wakati kule ndani biashara ni kwamba inaendelea. Ni biashara haramu kwa sababu vitu vinavyouzika hapo ni kwamba vinatafutwa. Serikali inatafuta vitu hivyo. Do. Haya, huku nje nako pana pili, basi kuna vingine vinahamishwa kwenye gari. Mwamba huyu. Che, akasema namna hiyo. Che. Mlinzi mwingine akadondoshwa. We, hatari kule kweli. Huyu akatoka mbio mbio kuja kuleta umbea.
5억 나왔습니다. 자, 5억
Anasema tumepata bilioni 3. Mwenye bilioni 4, bilioni 4 tafadhali, kama utakuwa upande dau.
10억 나왔습니다. 40억 더 없으십니까?
Mwenye zaidi ya bilioni 4 tafadhali,
최종 40억 세 번 호가하겠습니다.
kwamba hii ni hatua ya mwisho.
40억, 40억.
Bilioni 4, mwenye bilioni 4 tayari imeuzwa. Che, ghafla pale pale. We, umeme ulizima. Umeme umezima. Kule kweli. Umeme umezimwa na alizima ni mwamba aliofika ambaye alidondosha walinzi kadhaa. Do. Ewana. Matajiri wakawa wanakimbia. Hii ni balaa tayari. Kumbuka tutafikia kule, kwa hiyo usijali wewe. Hapa ni nyuma kidogo. Sasa kadondosha wapambe. Do. Ehe. Huyu alikuwa ni MC. MC kakimbia. Do. Yupo vizuri bwana mdogo. Tulishamsikia binti akimuita Inbox. Sasa nafika hapo nakuta geti limefungwa. Akuta nyororo hapo pamoja na kufuli. Da. Oh, hey, nzito ye. Huyo ni MC. MC Mawenge. Do. Sasa usije. Wewe fala usije, usije. Tutakumwaga ubongo. Pumbavu. Wewe! Anavunja hapo mzee. Kata nyororo hizo. Kata hapo nje ipo kweli. Jamaa aliwaacha namna hiyo. Wanatoka namna hiyo kule wamefungwa. He! Wanakuta polisi. Dondosheni silaha zenu. Jisalimisheni. Hawa ni polisi. Kwa jamaa alikuwa amekuja na polisi. Na alikuja basi kukagua. Yeye kuna kitu ambacho anakitafuta ambacho pia kilichoibiwa. Kitu ambacho kiliibiwa. Katika hizi ziliibiwa, lakini pia na kitu ambacho anakitafuta pia kiliibiwa. Wakaangalia anachokitafuta, je, kipo? Kilichoibiwa kiliibiwa maeneo ya kijijini kwao. Alishanga sana. Kweli alikuta baadhi ya vitu viko pale, vitu vya thamani.
아까 그 아래 그 독보 입은 도대체
Lakini yule jamaa ndani ambaye amevaa nguo za asili, yule ni mtu ambaye anawakamata waizi kama nyie, waizi ambao mnaiba vitu vya kitamaduni.
나 지금 쥐는 도둑놈들 잡으러.
Anatoka kwenye kijiji ambacho nakiita Songsani. Songsani ndo mwamba anapotokea katika hichi kijiji. Ni kijiji ambacho nakiita Songsani. Ni kijiji ambacho kwanza ni sehemu ya utalii. Unaona eh? Watu wote ambao unaona hapa hawajawahi kufika hapa ama kuishi hapa. Hawa ni watalii. Ambapo kuna siku maalum basi gate wale linafunguliwa na watalii ni kwamba wanaingia. Lakini pia katika hichi kijiji kuna wakazi ambao wanaishi ama wana kijiji. Unaona eh? Wakazi wa hapa wanaonekana tu kwa mazingira ama kwa mionekano, na Watalii wanaonekana kwa mavazi yao, mavazi ya kawaida, wamepiga jeans nini, lakini watalii wanaenjoy burudani.
흥겨운 우리 음악과 전통곡
Bwana mdogo anahadithia kwamba hichi hapa ni kijiji ambacho basi unapata vitu vingi sana. Ni wanakijiji ambao basi kwanza wanapenda muziki ya kitamaduni.
굳게 막고 있는
Hapo kuna geti na kuna ulinzi mkali sana. Na hichi kijiji cha Songsani, babu yake ndo ambaye ni kiongozi katika hichi kijiji.
것이 바로
Wanasema hapa ukifika basi unakuwa umefika kwenye Joseon ndogo ambayo ipo kwenye karne ya 21. Bwana mdogo huyu hapa sasa amerudi maskani. Ni baada ya kukosa alichukua ameenda kukitafuta, alikuta vitu vingine vingine tu. Na maana anafahamika sababu yakazaliwa hapa, amekulia hapa, na mpaka sasa babu yake ndo ambaye ni kiongozi katika hichi kijiji. Kipo mbali na Seoul, ama kipo sehemu nyingine kabisa mbali ya mji, kwenye mji mkuu wa Seoul.
들은 문명 조선
Kwa hiyo kuna wakazi ambao wanaishi kabisa katika zile tamaduni za zamani, mavazi yao, yani tabia za watu wa hapa na tabia za watu wengine wengine kutoka kwenye sehemu zingine zingine, tabia za hapa na watu wengine ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ngoja utaona. Kwa hiyo alikuwa ametumwa kwenye mission. No.
숱한 환란의 역사 속에 명맥을 지켜온 진짜 조선.
Wanasema kwamba hii hapa ni Joseon ya kweli, kwamba wamemudu,
그리고 나는
naye ni mmoja wapo ambaye yupo katika kijiji hicho cha historia ambacho mpaka leo hii kinaishi basi kwenye utamaduni.
알 사람
Anaitwa Shinbok.
가문의 28대
Wanasema yeye ni uzao wa 28 kwenye kizazi cha Orim.
잘 지내셨습니까?
Kijana maarufu sana. Alichukua mela kukitafuta amekikosa. Hii sehemu ni sehemu ya kitalii. Na katika vitu vyote vilivyoibiwa pia kuna ambacho kiliibiwa hapa. Sasa kule ni kwamba alikosa. Kwa amerudi kuja kuleta ripoti kwa babu yake. Anaitwa Yunbok ama Shinbok. Huku hawajuage mambo ya WhatsApp, sijui Facebook, sijui Instagram, no. Da, kama ni simu basi wanazo tu za kupiga hivyo. Hapa ni nyumbani.
단원의 그림이 해외로 밀반출될 뻔했다니 생각
Kwamba mchoro wa Danu huu, ilibaki kidogo ni kwamba uvushwe, uhamishwe katika nchi nyingine.
주셨습니다.
Huyu hapa ni mkuu wa mambo ya tamaduni, anaongea na mzee hapa, ambapo huyu mzee sasa ndo babu yake na bwana mdogo.
우리를 다 잡아들이기 전
Anasema hatuwezi kutulia mpaka pale tutakapokamata waizi wote ambao wamekuwa wakiiba vitu vya kitamaduni ama vitu vya thamani vya kale, vitu vya kale ambao wanaviiba.
도움이 없었 만큼 지키기도 힘들었을 겁니다. 문화
Baadhi ya vitu vilipatikana japo sio vyote.
면목이 없습니다.
Lakini pia leo maradhi mtu hapa.
이나 우리 것을 탐내는 파렴치한들이
Anasema kuna wapumbavu fulani fulani ambao wanataka vitu vya nchi, vitu ambavyo viko ndani ya nchi na nje ya nchi, na hii ni majanga makubwa.
그래서 불법 경매가 있다는 사실을
Lakini mheshimiwa, uliwezaje kujua kuhusu mnada ambao ukifanyika nje ya mji?
소자 윤복
Ghafla babu, mimi hapo ni boko.
들어오너라.
Ingia mjukuu wangu.
뭐라
Eti nini? Bandia? Bandia asema ndio. Kwamba vile vitu vilivyopatikana ambavyo vilikuwa kufanywa mnada kumbe vilikuwa ni vya bandia.
정교한
Anasema vilikuwa ni vya bandia vile, havikuwa original.
하면 내 짓이란 말이냐?
Kwa hiyo ni ule ule mtu. Anasema ndio, kuna uwezekano mkubwa sana.
아픔을 다 뛰어나고
Mtu ambaye amekuwa akiiba vitu vya thamani ama vitu vya kale anaitwa Gamjok.
조기에 유명합니다.
Gamjok.
알았느냐?
Je, ulijua ni wapi alipoenda? Kwamba alitoroka huyu mtu ambaye sasa ni mwizi ambaye amekuwa akitafutwa kwa kweli. Kwamba alisepa lakini alimfuatilia licha kwamba alikuwa na gari. Yeye ni kwamba alimpoteza mtu huyo kwa sababu mtu alikuwa na gari. Alipita njia gani? Kwamba alivyobeba vilikuwa ni original.
나가는 이번엔
Anasema najua njia gani aliyopitia, lakini nitahakikisha kabisa kama nitamkamata. Ni mtu ambaye alienda Seoul, ameenda mjini.
아드냐?
Kwa huko ndipo alipoenda.
서울로 간 듯합니다.
Anasema nadhani kwamba ameenda Seoul. Huyo mwizi anayetafutwa ambaye mara kadhaa amekuwa akifanya uwizi katika sehemu mbalimbali,
법관 대범해지고 주저함이 없으니 잡아
sehemu za makumbusho ya taifa, basi pia alishapitaga hapa na kuiba na kufanya uwizi katika hichi kijiji. Kwa hiyo
너를 홀로 안 하구나.
lakini pia amekuwa akitengeneza vitu vya bandia, hivyo hivyo ambavyo ni vya bandia anauza, lakini kwenye mnada anaweka vile ambavyo ni OG, alafu ukifika bei baadaye anakushikisha vya bandia.
영이다. 주셨으니 오거라.
Kwa hiyo OG vipo, lakini ni kama geresha tu. Basi jamaa, mpango ni kwenda Seoul. Anahitaji kwenda kumtafuta mtu huyo ambaye anaitwa Gamjok. Gamjok. Haya, Kuna binti hapa anapasha pasha hapa. Huyu binti anaitwa Yuna, Yeye ni bodyguard wa mwamba huyu, ama kijana wake.
무공이 많이 늘었구나.
Alimsifia kwamba kiukweli kaimarika sana katika masuala ya martial art.
이제 출발하자구나.
Anamwambia kwamba ajiandae, sasa tunaondoka sasa, kwamba ataenda naye mjini. Haya, mwanamke huku jikoni, huyu ni mtumishi tu, ni mfanyakazi. Basi kanaona kaandaa viazi vitamu, lakini pia na kinywaji hicho. Kishapata taarifa kwa bwana mdogo, basi anaondoka, ana safari ya kwenda mjini, kwenda kutafuta ama kumtafuta ama kuwatafuta waizi.
하고 식혜 좀 쌌으니까 술하시면
Anasema bosi mdogo, nimekufungashia viazi, tafadhali ukisikia njaa basi ni kwamba utakula.
바로 이런 걸.
Anasema sasa hapo unajiumiza kwenye mgongo, ulikuwa unataja kufanya hivyo.
내 말.
Lakini pia nashukuru nitazifurahia.
웃긴 이거를
Basi usiache kula ukifika huko mjini.
소리.
Anasema sasa tena utarusha za kufika. Anasema pia hakikisha kabisa kwamba unalala sehemu penye joto.
유난히가 대신해서
Pia yuna hakikisha kabisa kwamba unamlinda kabisa bosi. Sawa?
조심 또
Kwamba uwe makini popote pale unapoenda.
글쎄 내가 알아서 하겠다.
Nishasema sawa, nitajiangalia mwenyewe.
아유, 마세요, 아주머니.
Haigo. Sasa Jumani usijali.
그리고 도련님 잘 보피.
Mimi nitakuwa macho na nitamlinda vizuri sana.
아유
아이고. 그 누가 보면 내 어디 한참 멀리.
Watu wanaweza kufikiria kama mimi naenda mbali sana. Hata si ni mbali kivyo.
내 여주택 말 잘 새겨 듣고
Anasema nitakusikiliza wewe na nitafuata maagizo yako, nitakuwa makini, kwa hiyo usijali. Sina wasiwasi na chochote kile.
내 안부가 궁금하기도 전에 금방 다녀오겠네.
Anasema nitarudi, yani nitarudi mapema sana kabla hata kujua kuhusu hali yangu kwamba nitarudi mapema. Ni mtoto ambaye alimlea tangu udogoni, kwa sababu jamaa alimpoteza baba yake kwa mdogo sana. Kwa hiyo amekulia katika mikono ya mwanamke huyu hapa. Kwa hiyo mwanamke ni mkongwe sana katika boma hili.
내 손으로 기어 그런가.
Anasema labda niko sawa, nimemleaga mwenyewe.
눈물이 나.
Sasa mimi nazidi kulia kama mjinga mjinga tu jamani. No.
선배님.
Tuachana kule kijijini tuje pana pili sasa mjini kwenyewe. Ehe, kwa watu wenye tabia zao. Unajua tena tabia za mjini eh. Sasa che, huyu aliagiza kahawa baridi ameletewa kahawa ya moto.
아메리카노라고 내가 얘기했어.
Ndio kama uletee kahawa ya Amerikano tena baridi. Anasema sawa nimeelewa. Huyu ni binti ambaye anaitwa Ngudo.
따로 사오느라.
No.
자,
Anasema nimekuletea barafu hapa.
스,
Kwamba watachanganya namna hiyo.
아이.
Huyu binti ni wanasema ni mbunifu ama ni designer ambaye anatokea kwenye kampuni ambayo wanaita Losi Fashion.
그러니.
Na huyu mwanamke ambaye alivaa mavazi mekundu, yeye ni msanii ambaye mara zote basi huwa anavalishwa na hii kampuni kwa ajili ya kufanya matangazo, sababu wana design wapo katika masuala ya fashion.
나 오늘 뭐 입으면 되니? 네.
Kwa hiyo siku leo anavaa nini? Akaambia twende, njoo kwa huko nikuonyeshe mheshimiwa.
오늘 촬영할 의상들입니다.
Pamba zipo za kutosha.
더 차례로 입으시면
Anasema hizi hapa ni nguo ambazo utazivaa kwa ajili ya kupiga nazo picha. Akaambia nashukuru. Nashukuru mfanyakazi wangu. Akaambia sawa, baadaye natoka zangu. Ni binti ambaye anaitwa Ngdo. Ana namna hii ndo kazi yake, licha kwamba kuna changamoto nyingi sana, sasa atafanyaje?
에서 내 위치는 말
Anasema ni kwenye dunia nzuri yenye fashion, lakini
아직 업계 최하위.
bado hajafika malengo, naye anahisi yupo chini kabisa ya pyramid. Yeye ni msaidizi, ana kiongozi wake ambaye wote wanatoka kwenye kampuni ambayo wanaita Lost Fashion. Ghafla huyu sasa ni kiongozi wake, ambapo yeye ni msaidizi wa mwanamke hapa.
내 위엔 날 끌어주는,
Anasema mara zote basi kuna mtu ambaye ananisapoti.
아니 끌어내려주려는
Hapana, inamaanisha kama mtu ambaye huwa ananiangusha mimi ama kumfanyia visa. Haya,
언니!
mwanamke amevaa pamba hii ambayo imedizainiwa na hiyo kampuni. Kwa hiyo hii picha inapigwa ama anapigwa picha afu inapostiwa na biashara baadaye inakuja kufanyika.
디자이너 위에
Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumika basi kama modo.
줄 클럽이 마지막으로 피라미드의 제일 꼭대기엔
Anasema hawa wapo juu kabisa pyramid, lakini yeye hapo ipo chini.
레벨
Yaani maisha yake tofauti kabisa nao. Lakini ghafla huyu anasema kamili do. Nakwambia ameona pochi kaipenda. Ni pochi ambayo imetengenezwa na mtu maarufu mmoja ambaye anaitwa Kamil, ambaye anapatikana Ufaransa.
불리는
Mtu huyo ni designer maarufu sana.
디자이너. 이 코딱지만한 삼각형이 여기 있는 모든 사람들의 로망, 그리고 내 꿈이.
Kwamba
아, 이 백 진짜 갖고 싶었잖아.
anasema hapo alikuwa anataka jamani ninunuege.
저도 구하 매장 매니저한테 실적.
Anasema mimi hapa mimi nimemuonga sana manager. Nimetoa mapesa ya kutosha, mamilioni ya pesa.
이건 싫다는 소리고?
Hii inamaanisha kwamba anataka kumpatia. Da, alirudisha.
아, 옷이 왜 이렇게 작지?
Sasa mbona hii inanibana?
짜증나.
Da, hii inakera kabisa.
왜? 어디가 불편한 게.
Sasa wapi kuna kukera jamani? Kwamba anadai kwamba nguo hapa inambana.
아우, 왜 이렇게 옷이 꽉 껴. 아, 짜증나.
Yeye ameitwa hapa kufanya kazi, avae nguo kisha apigwe picha, na baada ya hapa ni kwamba itapostiwa mtandaoni kwamba wanafanya biashara online, kwamba ukiona basi unauliza bei unaambiwa we kweli bana, ilikuwa inambana. No.
괜찮아요?
Ana mawenge licha kwamba ni msanii. Binti ambaye anaitwa Hongdo ana kizaza.
찍겠다.
Anasema mimi siwezi kabisa tena kupigwa picha. So tayari nishamani. Yule haya bana, kwa amevaa kiatu kirefu, kwa bahati mbaya kimevunjika.
아이, 신발.
Kwa leo tayari siku yake imeshaenda vibaya.
이랑 언니! 이렇게 되면 어떡해요?
Sasa dada, huwezi kuruka namna hii. Huwezi kuruka namna hii. Binti yenyewe alikuwa ameumia. Anaitwa Hongdo.
나 따위는 안중에도 없는 이 잔혹한
Anasema dunia namna hii ya kikatili, hakuna hata mmoja ambaye anajali kuhusu mimi.
내가
Ila sababu ya mimi yote kuvumilia maumivu yote ni kwa sababu ya ghafla. Doyong. Yuko wapi Yongi? Anasema ameondoka.
대책회의나 하러 가요.
Twende kwenye mkutano. Huyo dogo anaitwa Doyong, anaitwa Doyong. Alafu na binti ameumia. Ni mtu ambaye anamjali sana binti, huwa anamjali sana binti.
아니요.
Na binti huwa anamkubali sana binti, anampenda sana jamaa.
홍보 자료 멘트 좀 봐줄래요?
Unaweza kuangalia
네!
orodha ya
같이 가요.
hapo, kuna taarifa namna ya kufanya matangazo. Yaani ratiba zote ziko hapo. Basi jamaa alimwekea hapo bandage kwamba
이렇게 오늘도 버틴다.
aweze kujitibu. Binti anampenda sana. Ni binti ambaye anaishi na ndugu yake na hapa sasa ndo nyumbani. Ni binti ambaye ni mwanamitindo ama designer. Kama unavyoona chumba chenyewe ndo kama hivyo. Mionekano tu inaonekana kwamba ni binti ambaye ni mtundu mtundu. Kwanza pia kuna cherehani. Anamkubali mwanamitindo mmoja maarufu ama designer mmoja maarufu ambaye anaitwa Kamil. Huyo Kamil ni maarufu sana, kila mtu anatamani kuwa kama yeye. Ni designer ambaye ana design nguo, ma t-shirt, mapochi. Kwa hiyo pia binti anaamini kwamba siku moja atafika alipofika huyo designer maarufu ambaye anaitwa Kamil. Kamil ambaye ofisi yake kuu ipo Paris, yani Ufaransa. Na muda si mrefu pia binti atashiriki shindano ambalo limeandaliwa na Kamil. Anyway, sasa ndo mdogo wake na binti.
또 싸웠어.
Anasema dada, kama umeleta vyakula. Binti wa mara zote basi wanaleta vyakula, vyakula vikibaki kule ofisini basi wanakuja navyo nyumbani.
자리고비가
Anasema bwana, sasa hapa hamna chakula hata cha maana. Ni vitu tu vya kula kula ambavyo da makekeke.
거든.
Akaambia angalia hivi havikuguswa. Sababu ile msanii alivikataa.
하려면 단백질도
Anasema kwa mimi hapa ni mchoraji. Mimi ni mchoraji wa katuni. Lazima nile chakula chenye protini. Kanunua nyama kama mpuzi nyama. Basi nashukuru kwa chakula. Dogo alalamika kwamba sio chakula cha maana. Sasa hii hapa ni cherehani ya binti.
어?
Da, ni cherehani ambayo mara zote basi huwa inamzingua. Yaani anaibembeleza. Unaona eh? Inaweza hata ikaribika muda wote. Sasa aliomba, anasema sisi kukuacha namna hii jamani.
널 이대로 보낼 수 없어. 언니랑 같이 빨리.
Kwamba ndo mama yake. Anasema nahitaji kwenda na wewe Paris. Paris.
리즈
Anasema Paris kitu gani eti Paris?
내 비록 지금은 이렇게 더럽고 치사한 꼴 참아가면서 돈 벌고 있지만,
Anasema mimi natafuta pesa na kuvumilia yote.
면
Lakini kama nikishinda shindano la Kamil, binti ana mategemeo kwamba muda si mrefu atashiriki shindano la huyo designer ambaye anaitwa Kamil, kwamba akishiriki na akishinda basi ni kwamba ataenda Paris.
됐다.
수많은 웹
Lakini pia binti basi kuna kitu ambacho alikuwa akishona, pochi fulani ambayo alikuwa ameishona wakati fulani akawa ameiacha nusu, kwa anataka imalizie.
치기만 하면
닥치고 맡기나 해라.
Mara zote dogo huwa anamwona dada kama vile ni mtu ambaye ana malengo makubwa sana.
나?
Anawaza mambo ya Paris, sijui mambo wapi kwa haya. Basi binti akabembeleza cherehani.
아, 된다.
Kuna mkoba fulani ambao anaushona.
이거 봐봐.
Kapiga picha na kisha kaposti huko.
아니야?
했지.
아직 빛이
Anasema ungeweka maua ya kutosha.
이게 다 포트폴리오고?
Hiyo ni pochi ambayo binti amedesign. Pochi hiyo kapost. Ghafla kuna mtu ka like.
야, 봐봐. 벌써 좋아.
Anasema tayari angalia mtu amesha like hapa.
옥순?
Eti Bokson, huyo lazima atakuwa nitapeli.
아니야?
말하지 마라.
Usimwongelee hivyo shabiki yangu. Huyo Bokson huwa anamfuatilia sana binti. Kamtumia message inbox. Azma angalia akasema eti ile pochi ni nzuri. Kaisifia pochi. Lakini kuna namna tu pochi ile inaboa. Wewe si nilikwambia kwamba hiyo nitapeli, kwa kusifia wapi?
꿈이라니까.
거?
Kwamba eti pochi inaboa.
아니야.
Inaboa wapi? Akamwambia hii ni nzuri. Hii ni kwa ajili ya tablet yangu. Akamwambia we, leta tablet.
응?
Hii nimemtengenezea mtu fulani. Jamaa ndo anaangalia kwenye kalenda.
누나, 내가
Usiniambie dada kwamba hii ni zawadi kwa ajili ya Doyong.
남자는 말이야. 세상
Binti anampenda yule mshikaji ambaye ni Doyong ambaye wanafanya kazi kwenye ofisi moja. Na hii ni zawadi ya birthday kwa ajili ya Doyong.
하냐?
Dogo anamwambia kwamba wanaume wengi basi wao wanapenda vitu ambavyo vimetengenezwa kwenye mashine na sio kwenye mikono. Binti akamwambia wanaume wote wapo kama wewe.
생일 축하해요.
Basi siku iliyofuata binti amekuja ofisini, jamaa anapata tu zawadi bwana mdogo ambaye anaitwa Doyong.
저 까미유 좋아하는
Wewe kama mimi nilikuwa nampenda Kamel.
사람도 있나?
Da, kwa nani ambaye asimpenda Kamel? Kamel ni designer maarufu sana.
오빠가 달라.
Kapatiwa zawadi ambayo sijui ni nini, sijui ni t-shirt, sijui kitu gani, imetengenezwa na Kamel. Da, binti akaona sasa hata ipochi yake hii haina tena maana.
진짜 고마워.
Ametengenezwa kwa mkono kabisa.
가서 들고 다닐게요.
Jamaa labda anaweza hata asipende. Kwa binti kama amejikatia tamaa.
아니 이거
Lakini baadaye
짠.
alimpatia jamaa.
축하해.
Na alimtakia heri ya kuzaliwa.
직접 만든 거야?
Hiyo umeitengeneza mwenyewe? Anasema ndio.
까미유에 비할 순 없.
Anasema licha kwamba hamna kitu cha kulinganishwa na Kamel, lakini kinafanania na vitu vya kutengenezwa na Kamel.
이번엔 희귀템이다.
홍도야, 그냥 네가 먹던
Sasa ndo kiukweli wewe hapo ni kitu changu cha thamani.
얼른 여기 들어가. 어?
야.
여기
Sasa hebu ingia hapo kwanza hapa. Ingia hapa, ingia hapa nikubebe. Anamtania tu. Binti anampenda sana jamaa. Na jamani kama vile huwa anaonyesha hisia kumjali binti. Hey, Doyong.
뭐해?
Nini ambacho unafanya hapa?
스트레칭이요. 네.
Nipo tunajinyosha. Binti alifika hapa anaitwa Yangi. Kitu gani hiyo?
이거 여기
Anasema hii nimeiokota tu hapa, hii nimepata tu hapa.
어?
Labda kuna mtu kaiacha hapa au hajasema kama binti ndo kampatia. Binti akupenda. Jamaa amekataa kabisa kumtaja. Mwamba yupo kwenye kituo cha kupanda basi, yupo na tiketi yake muda wote, basi gari inaweza yani basi linaweza likaondoka.
나
Pia alipata taarifa kwamba detective amejua wapi wapo Gamjoko alipo, wanawasiliana na polisi wa mjini kwamba tayari ishajulikana Gamjoko wapi alipo, huyu mwizi ambaye wanaiba vitu vya zamani ama vitu vya kale.
전하거라.
Bwana. Hata hivyo tu ni katika sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya kwanza basi karibuni katika sehemu ya pili.
스님께서 어찌 날 저리도 피하신단 말인가?
Jamaa safari yake ni ya kwenda mjini.
들어가는 거지.
Sasa anatoka kijijini, sehemu ambapo mazingira ni tofauti kabisa na namna ambavyo huko nje watu wanavyoishi. Nyasha za kuvaa hiyo migauni yake, hiyo mingo yake hiyo. Huko nje watu wanavaa majins. Vaa wanasema nini?
되는
Zile mabwanga, minyonyo ile hatari kule kweli. Basi episode ya pili inafuata. Ile episode ya kwanza ambayo ilishia hapa.